Walimu zaidi ya 5,000 walioajiriwa na bodi za usimamizi wa shule waliathirika pakubwa baada ya shule kufungwa. Baadhi wametafuta mbinu mbadala za kukimu mahitaji ya kila siku kabla ya shule kufunguliwa tena mwakani. Maryanne Nyambura alizungumza na baadhi ya walimu hawa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Joyce Kinyanjui mwenye umri wa miaka 28 amekuwa mwalimu wa Kiswahili katika shule ya upili ya Gatamayo, kaunti ya Kiambu kwa miaka 4 sasa. Lakini shule zilipofungwa alilazimika kurejea nyumbani Nakuru na kujitosa kwenye uwanja wa upishi. Hii leo tunampata hapa akioka keki.
Nimekuwa nikioka keki kwa miaka kadhaa, lakini kazi yenyewe nilikuwa nafanya kama tu kujifurahisha. Sikuwa naifanya ikiwa biashara. Na biashara yenyewe huwa napata wateja kutoka kwa familia na pia marafiki.
Ni biashara ambayo alianza mwezi mmoja uliopita na kutumia mtandao wa kijamii kuipigia debe.
Tangu Juni nimepata oda 6, lakini ni kwa sababu umaarufu wangu huko umejulikana sana. Kwa hiyo natarajia nikipata umaarufu nitapata oda zaidi.
Joyce hakuwa na lingine ila kuanzisha biashara ya upishi wa keki ambayo alienzi tangu utotoni mwake, sasa ikiwa ndio mbinu mbadala ya kupata riziki, huku akisubiri shule zifunguliwe mwakani.
We gave two types of roots, and that is the monocot and the dicot roots.
Katika kijiji cha Lanet tunampata Wilfred Momanyi ambaye ni mwajiriwa wa shule moja ya upili ya kibinafsi kaunti ya Nakuru. Momanyi ambaye ni mwalimu wa biolojia na hisabati alianza kazi ya ualimu miezi michache na wakati janga la korona lilipoenea nchini.
Nimekuwa nikifanya kazi ya recording videos za masomo ya biology na mathematics kwa muda mrefu sasa, tuseme nilianza pindi tu corona ilipoingia. Kwa wiki ni kama labda 1,000 ama ikienda sana 1,500. Maana ni kazi ngumu sana kujaribu kutembea bila chochote cha kuonyesha mtu kwamba una kazi kama hiyo unafanya.
Walimu zaidi ya 5,000 walioajiriwa na bodi za usimamizi wa shule wamekuwa wakilalama kuhusu ukosefu wa malipo ya kila mwezi na kuzidisha ugumu wa maisha yao. Lakini kwa Wilfred na Joyce na wengine wengi, lisilobudi hubidi, na sasa wamegeukia kazi tofauti angalau wapate tonge kinywani. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.